Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Jina la Bwana lihimidiwe na jina la Bwana litukuzwe. Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji ambao unaendelea kufuatilia vipindi hivi vya chaneli ya Yerusalemu TV katika pembe zote za ulimwengu huu. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili yako. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu aliyenipa tena nafasi ya pekee ili tuweze kupeana sehemu ya pili, au niweze kukupa sehemu ya pili ya ujumbe niliotoa. Siku ya kwanza nilitoa ujumbe wa sehemu ya kwanza unaosema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa ya neno la majira na nyakati hizi za mwisho. Hivyo nimerudi tena kwa ajili ya sehemu ya pili, na hii ni sauti ya mtu aliaye nyikani, tukitengeneza nyikani njia kuu ya Bwana Mungu wetu na tukiyanyosha mapito yake. Nichukue nafasi hii pia kumtambulisha Roho Mtakatifu aliye katikati yetu katika mwongozo. Yeye ndo atakuwa mnenaji kupitia kinywa hichi, akituongoza moja kwa moja kupitia sehemu ya pili ya somo letu. Hivyo somo letu ambao ni sehemu ya pili inasimamia kichwa kinachosema kwa kuwa wewe umekataa maarifa ya neno la Mungu la majira na nyakati hizi za mwisho, mimi nami nitakukataa usiwe kuhani kwangu. Hivyo moja kwa moja, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, tunapoongelea kwa habari ya kuhani, hatumaanishi tu kuhani anaweza akawa tu muongozaji kundi. Kuhani ni mtu awaye yote ambaye anapenda kumcha Mungu. Unaweza ukakuta katika koo zetu ama familia zetu kuna aina mbili ya makuhani. Kuna makuhani wa giza na kuna makuhani wa nuru. Yeyote yule ambaye anampenda Mungu na anapenda kumcha Mungu aliye hai, moja kwa moja huyu Mungu anakuwa amemweka katika ukoo wake kama sehemu ya kumwakilisha Mungu katika ukoo huo. Na shetani pia vile vile katika koo ana mtu ambaye ni kuhani anamwakilisha shetani kwenye ukoo. Na hao makuhani katika ukoo ambao wanamwakilisha shetani wanapenda sana kufanya mambo ya matambiko, wanapenda sana kufanya mambo ya mila na desturi, kumwaga mwaga damu za ng'ombe, za mbuzi. Hawa ndio makuhani wa giza, na wanashirikiana sana na waganga wa kienyeji. Alafu kuhani wa Mungu katika ukoo ni yule anayependa sana kuwashirikisha habari ya mambo ya Mungu. Yamkini ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, unaweza ukawa unajiona kama sio kuhani, lakini kama hupendi mambo ya ushirikina, haupendi mambo ya matambiko, wala ushiriki nao kwenda kuabudu miungu wala miti, manake kuna koo nyingi zinapenda kwenda milimani, na kwenye milima hiyo kuna miti wanaokuwa wameiabudu, wameitenga, wanaifanyia mambo ya matambiko wakiwa wanainamia na kuiabudu. Hao wanaitwa makuhani wa giza. Kwa hiyo leo tunaongelea kuhani wa ufalme wa Mungu anayewakilisha Mungu hapa duniani na hata kwenye koo zetu na familia zetu wapo. Hivyo neno la Mungu linatuambia katika kitabu hichi kitakatifu cha sheria ya ufalme cha Hosea 4:6 inasema, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa, hii ndio sehemu ya pili ninayoisimamia leo. Sehemu ya pili ya kichwa cha somo, andiko lake kuu linasema, kichwa chake cha somo na andiko lake kuu linasema, kwa kuwa umekataa maarifa, mimi nami nitakukataa usiwe kuhani kwangu mimi. Ninaishia hapo. Alafu ninapoishia hapa nitakuja kutoa tena sehemu ya tatu, ambayo sehemu ya tatu inasema, kwa kuwa umesahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitasahau watoto wako.
Hivyo leo tunasimamia kipengele kinachosema sehemu ya pili, kwa kuwa wewe umekataa maarifa ya neno la Mungu, basi maarifa ya neno la Mungu, na sio tu kila neno. Kuna mwingine anasema unawezaje ukasema kwamba tumekataa neno? Lakini nataka nikuambie ni neno la Mungu la majira na nyakati hizi za mwisho watu wanalikataa, na wanalikataa kwa sababu sio wote waliopewa neema hii na Mungu kufunuliwa neno la majira na nyakati. Wapo ambao Mungu amewafunulia, hasa manabii wake ambao amewachagua katika ulimwengu huu. Wanaweza wakawa wamepewa neno la majira, kama nilivyotoka kutangulia sehemu ya kwanza nikasema neno la majira ambayo ndio sehemu ya kile kitabu kilichofunguliwa ambacho kilikuwa kimefungwa ndani na nje, na maneno yaliyokuwa yameandikwa ndani yake ni maombolezo na vilio na ole. Hivyo tutaona makuhani ambao ni watumishi wa Mungu mbalimbali katika pembe zote za ulimwengu huu wanapokutana na neno la mjumbe wa Mungu aliyepewa ama ni nabii, wanalikataa. Lakini nataka nikuambie tu, unapokataa maarifa ya neno la Mungu unakuwa umemkataa Mungu na yeye anakukataa usiwe kuhani kwake. Kwa maana ninaposema neno la Mungu la majira na nyakati, namaanisha hivi kwamba unapokataa neno la majira na nyakati, hivyo unakuwa umechagua kukataliwa na Mungu. Na unakuwa umekataliwa kwa sababu gani? Mungu ni neno, na ili neno la majira ni yeye Mungu mwenyewe anataka atimize neno lake la majira. Lakini wanapowakataa na kusema watakuwa wote ni manabii wa uongo, wote watakuwa wanatafuta fedha hawa, wote watakuwa wanatafuta kiki hawa. Yote ni kujikuta umemkataa Mungu, maana neno ni Mungu. Soma kitabu cha Yohana 1 mstari wa kwanza inasemaje? Hapo mwanzo kulikuwako neno, na huyo neno alikuwako kwa Mungu, na huyo neno alikuwa Mungu, na vyote vilifanyika kwa huyo, na pasipo neno hakuna chochote kilichoweza kufanyika. Maana ndani mwake ndimo kulimo uzima, na huo uzima ulikuwa ndio nuru ya watu. Kwa hiyo ili watu waendelee kukaa katika nuru, wasikae kwenye giza ambalo ndio linashamiri ulimwenguni, maana vivuli vimeanza kusogea, usiku umeongezeka na mchana umeanza kupungua. Kuna mtu ananiambia unapoongelea mchana kupungua na majira na usiku kuongezeka unamaanisha nini? Nasema mateso ni usiku, nasema magonjwa ni usiku, nasema tabu ambazo na dhiki kuu inayokuja kuikabili dunia ni usiku. Na huo usiku ndio yale zile shida na matatizo ambao wanadamu watakabiliana nayo. Hivyo wewe unayekataa neno la majira unakuwa umemkataa Mungu, na ndivyo utakavyokabiliana na usiku wa matatizo. Na ili neno tunalosema kwa kuwa watu wamemkataa Mungu naye Mungu amewakataa, ina maana moja kwa moja wanakuwa wamelikataa neno la Mungu la majira na nyakati. Hawataki kuwaambia watu neno la majira na nyakati, kwamba neno la majira na nyakati kwamba ni wakati wa maombolezo, ni wakati wa vilio, ni wakati wa ole, kwamba ole ya mtu ambaye bado anaendelea kutenda uovu. Maana maandiko yanatuambia kwamba zama zile za ujinga, kwenye kitabu cha Matendo 17 mstari wa 30, zama zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, akaacha watu wakafanya vitendo vibaya, watu wakazini, watu wakafanya mambo ya ushoga, watu wakafanya mambo ya usagaji, watu wakawadanganya watu kwa neno na maji na sabuni na chumvi na vitambaa, wakawadanganya. Lakini sasa Mungu anatoa amri na agizo, kila taifa na kila kabila likapate kutubu, hasa siku hizi tulizobaki kuwa nazo chache, hasa siku zetu hizi ambazo ni chache. Enyi makuhani, enyi watumishi wa Mungu, hasa nyakati hizi ambazo tumebaki nazo, maana maandiko yanasema nyakati zenu za kufanya mapenzi yenu hapa duniani zimeshapita.
Sasa ni wakati wa kuyafanya mapenzi ya Mungu kwa kumcha Mungu katika roho na kweli. Maana maandiko yanasema hata wokovu ambao tulionao sasa, wokovu ulio wa sasa ndio unaotakiwa tu uishi. Maana wengi walikuwa wanaishi wokovu lakini hawaenendi sawasawa na neno la Mungu linavyotaka tuenende. Kwa anasema wokovu tulionao sasa, yani ni wokovu wa muhimu sana kuliko tulivyoanza kuamini, kwamba tangu tumeamini lakini tulikuwa hatuishi katika neno la Mungu, hatulikuwa hatuishi namna ambavyo Mungu anataka. Tulikuwa hatuishi Torati, tulikuwa hatuishi sheria ya neno la Mungu inavyotaka. Kwa kuwa watu walikuwa wamekataa au watu wamekataa kufata neno la Mungu, Mungu anasema na mimi ninakukataa kwa kuwa umekataa maarifa ya neno la majira na nyakati. Kwani kwa mujibu wa kifungu hichi cha sheria cha neno la Mungu kinasema katika Mathayo 10 mstari wa 40 hadi 41. Mathayo 10 40 41 inasema, awapokee ninyi anipokea mimi. Hapa tunaona maandiko anasema awapokee ninyi mlio na neno la majira na nyakati. Unakuwa umepokea maarifa ya neno la majira na nyakati. Anasema awapokee ninyi anipokea mimi, naye anipokee mimi ampokea yeye aliyenituma. Kwa unapopokea neno la majira na nyakati linalosema tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia, na ukaliishi neno na ukakaa ndani ya neno linavyosema, basi moja kwa moja utakuwa kuhani kwake. Lakini wewe uliyekataa, Mungu naye atakukataa usiwe kuhani mahali pake. Hivyo anasema ninyi ni taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mtakaotangaza sifa za Bwana. Lakini ukikataa, Mungu atakutoa katika taifa lake takatifu, na hautakuwa tena miliki ya Mungu, bali utakuwa miliki ya Shetani. Shetani atakumiliki, Shetani atakutawala, kwa maana umekataa maarifa ya neno la Mungu na majira na nyakati za mwisho. Naye anasema nami nitakukataa usiwe kuhani. Unakataa kuambia washirika wako ni wakati wa kutubu. Unakataa kuambia washirika wako kwamba ni wakati wa kuvalia mavazi ya magunia, tukalie na kuomboleza, ili Mungu atuondolee hasira kali aliyoiruhusu katika ulimwengu. Moja kwa moja unakuwa umemkataa yeye aliyetutuma. Na hapa mstari wa 41 unasemaje? Ampokee nabii kwa kuwa ni nabii, atapata thawabu ya nabii. Wewe unayetupokea, pokea thawabu ya unabii. Naye apokee mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki, atapata thawabu ya wenye haki. Yule anayepokea mwenye haki, pokea thawabu yenye haki. Lakini wewe unayekataa mwenye haki, hata haki haitakuwepo nyumbani mwako. Na wewe unayekataa watumishi wa Mungu walio na neno la majira la maombolezo ya vilio na ole, ndivyo ambavyo na Mungu atakukataa usiwe kuhani mahali pake. Anamaanisha ayapokeaye haya maarifa ya neno la Mungu ya majira, moja kwa moja majira haya ambao neno la Mungu la majira tunayoyatoa kwa majira haya ama nyakati hizi, atakuwa kuhani kwangu. Bali ayakatae maarifa haya, nami nitamkataa asiwe kuhani kwangu mimi. Ndipo tunaona maangamizo kwa makuhani wanaowaongoza, na mtayaona makubwa sana. Huu ni unabii ninaotoa. Na kwa mujibu wa kifungu hichi cha sheria cha Mathayo 15 mstari wa 14 inasema, 15:14 inasema, waacheni hao ni viongozi vipofu wa vipofu. Kwa Mungu anasema ni viongozi vipofu wa vipofu, hawaoni neno la majira, na hata wakipata wanaoyaona na kuwajuza hawataki kuwaarifu makundi yao au hawataki kuwaarifu washirika wao. Anasema waacheni hao, ni viongozi vipofu wa vipofu, na kipofu akimwongoza kipofu mwenzake watatumbukia shimoni wote wawili. Hivyo tunaona hapa anamaanisha kuwa watu wanakataa maarifa ya neno la majira, na makuhani wao wanakataa neno la majira. Na huko kukataa, Mungu anakukataa usiwe kuhani, na kuwa unajikuta umeshakuwa kipofu na wasioongozwa na neno la Mungu. Unakuta sasa ni vipofu, hawaongozwi na neno la majira, hawaoni hali ya vita na matetesi ya vita ni maandalizi ya dhiki kuu ya dunia. Huo ndio upofu. Na ukikuta mtu ajui kwamba ni moja ya kuandaa kanisa, kanisa likae katika usafi, kanisa likae katika toba, watu waondoe mapambo, wanawake watoe mapambo katika miili yao. Hivyo moja kwa moja unakuwa umekataa neno la Mungu la majira la kuwasafisha na kuwatakasa watu. Kwa maana Bwana akasema, tazama ya kwamba ninamtanguliza Eliya Mtishbi ili aje kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto na mioyo ya watoto iwaelekee baba, kabla hajaja kuipiga dunia kwa laana. Hivyo tunaona laana inaila dunia, kwa sababu hata Mungu anapokuwa amemtuma mtumishi wake ili aseme geuza moyo wako, uache kuelekea maji ya vitambaa vya upako, sabuni za upako, uache mapambo ya dunia. Maana wakati wa unyakuo unapokuja, watatumwa malaika kutoka pande zote za dunia, na malaika huu hawa kufumba na kufumbua. Maandiko yanatuambia wanawake wawili watakuwa wakisaga ngano, mmoja atatwaliwa na mmoja ataachwa, na wengine watakuwa ni mke na mme, mmoja atatwaliwa na mmoja ataachwa. Na tuweze kuelezana kwamba kwa nini kuna wengine wataachwa, maana hawajajua majira ya kujiliwa kwao na hawajajua neno la majira ya kusimamia. Sasa ni kukaa katika usafi, kukaa katika toba na rehema. Maana hata ugonjwa wa COVID-19 ambao ni tauni kwenye maandiko matakatifu ulikuja na ujumbe wa watu kunawa, watu wasijue ni kunawa kwa kutakasa maovu yao, kwa kutakasa matendo yao maovu ili wapate kuwa safi. Leo tunaona malaika wakitumwa, watakuta baadhi ya wanawake wamesukia nywele bandia, wameweka makalio bandia, wengine wana ipsi bandia, wengine wana kope bandia. Sifikiri kwamba mwana malaika aliyetumwa kwa ajili ya unyakuo ataanza kushughulika na kufumua nywele za mwanamke za bandia eti kwa lengo kwamba unyakuliwe. Ndivyo utakavyoona wanawake watakavyoachwa. Unaona kadhalika, kwa kuwa umekataa na Mungu ndivyo atakavyokuwa amekukataa, kwa sababu umemkataa katika uhalisia aliyokuumba. Amekupa nyusi alizokupa, leo umezitoa nyusi zote, umeweka wanja. Amekupa lipsi alizotaka, leo umepaka lipsi za papo, umepaka rangi za papo mdomoni, umepaka rangi nyekundu mdomoni, umejikuta kucha bandia, umekataa kucha zake za asili. Kwa hiyo unapokuwa umekataa neno la Mungu linalosema kwamba je, katika Warumi 9 mstari wa 27, je, mfinyanzi ana amri juu ya udongo? Je, akaamua fungu moja akalifanya kuwa la heshima na fungu moja likakosa heshima, akiwa anamaanisha nini? Fungu moja akaamua kumfanya Mwafrika na fungu moja akamfanya mzungu. Leo mzungu anabaki kwenye asili ya nywele zake, lakini Mwafrika mwanamke anabadilisha asili ya nywele zake, anapaka dawa, anaua uhai wa nywele ya asili huku akitaka kufanana na mzungu. Kadhalika vile vile wanakataa rangi zao nyeusi, wanaamua kujichubua. Hapa ndipo tunaona Mungu asema, kwa kuwa wewe umekataa maarifa ya neno la Mungu, kukaa katika asili yako, kukaa katika asili yako, hata kama uliharibiwa, basi pokea neno la majira na nyakati linalosema kwamba atakapokuja Bwana wetu Yesu Kristo anataka atukute katika asili zetu, asili za upendo, atukute katika asili ya sura zetu alizotupa, atukute katika asili ya kucha zetu, ili malaika wa unyakuo Watakapofika hawatakuwa na muda wa kuondoa kucha bandia alizoweka mtu za Mchina. Hakuna malaika atakayekuwa na nafasi ya kumtoa mtu hizi kope bandia. Manake ndivyo wengi watakavyojikuta wanaachwa. Hata baadhi yao ni mama wachungaji na wengine ni wachungaji wameacha kuwaambia kweli ya neno la majira na nyakati ili waweze kuwa safi. Mungu akute katika asili zao na wakute hawajamkosoa Mungu kwa kuongeza chochote katika miili yao. Ndipo maandiko yanasema mtu yeyote atakapomkataa yeye au atakapokataa neno lake, moja kwa moja Mungu atamkataa asiwe kuhani. Kwa hiyo atakataliwa pamoja na mbingu, wala hataiona. Na hapa maandiko tena anasema mtu asifatishe namna ya dunia hii, maana mtu akiipenda dunia hii, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana tamaa za mwili na kiburi cha uzima hakitokani na Baba, kinatokana na dunia. Hayo mavazi bandia yanatokana na dunia, hizo kucha bandia hazitokani na Mungu, zinatokana na dunia. Hayo makalio bandia hayatokani na Mungu, yanatokana na dunia, na hii dunia itapita pamoja na mambo yake yote. Kwa hiyo watu watendao vitendo kama hivi, au wanaume wanaosuka au wengine wanavaa hereni, ndivyo wakati wa unyakuo utakapofika, ndipo watu wengi watakataliwa, kama vile neno linavyosema, kwa kuwa umekataa maarifa ya neno la Mungu la majira na nyakati za mwisho, ndivyo ambavyo Mungu atakukataa. Kama tunavyoona mataifa yanayoendesha mambo ya ushoga, mataifa ambayo yamemkataa Yesu Kristo, tunaona namna gani yanakabiliana na vita na matetesi ya vita. Hapa ninapoenda kukamilisha kwa andiko hili la Wakolosai 2 mstari wa 8, hebu ninapoenda kuhitimisha kipindi hichi cha siku ya leo, Wakolosai 2:8 inasema hivi, inatuambia tena, alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Hivyo Mungu anachotaka ni watu wajinyenyekeshe chini ya hata wale ambao wamepewa ujumbe wa neno la majira. Lakini mtu anasema siwezi kunyenyekea, ni mtoto mdogo sana, kwanza hana neno la maarifa, kwanza hana hekima. Lakini maandiko anasema, tazama nimewaficha wenye hekima na akili, nikawafichulia watoto wachanga. Kwa wengi watataka kuendea wachungaji wao, lakini tayari Mungu amewakataa wasiwe makuhani mahali pake, kwa sababu walikataa neno la Mungu, walikataa jumbe ambazo watumishi wake na wanatumwa mbalimbali kwa watumishi wa Mungu ambao wamejikuta wamemkosea Mungu kwa namna moja ama nyingine. Na mwishowe ndo tunaona kwamba kwa kuwa ni viongozi vipofu, hawana neno la majira, hawaongozi watu kulingana na neno la majira. Hao wanaoongozwa nao ni vipofu, hawana neno la majira. Mwisho wote watatumbukia shimo moja wote wawili, kwa maana wameyakataa maarifa ya neno la Mungu. Na hapa asema tena, alipoonekana ana umbo kama mwanadamu alinyenyekea. Kwa hiyo Mungu yeye tunaona namna alivyonyenyekea, lakini leo watumishi wa Mungu hawawezi kunyenyekea pale ambapo wale wenye neno la Mungu la majira na nyakati wanapolifikisha kwenye mtandao ya kijamii, wanajiinua, wanajiona wanajua kuliko wengine wote wanaoinuliwa kwa sasa. Lakini Mungu akasema kwamba hamtambui kwamba majira yametimia, kwamba Mungu atawainua watoto wachanga ili kuwaibisha wenye nguvu. Maana hata ukiangalia kwa habari ya tumbo la Rebeka alipokuwa amepata mimba kwa kupitia Isaka, moja kwa moja kulikuwa na mataifa mawili. Maandiko yanatuambia tazama, ule mkubwa atamtumikia mdogo. Hapa tunaona kwamba umekuja wakati wale walio wadogo watatumikiwa, lakini wachungaji wengi wamekataa kunyenyekea, lakini wasijue kwamba ni Mungu ndani ya watu wao, Mungu ndani yao na Baba ndani yao. Kwa hiyo ni Mungu ndani yao na Baba ndani yao. Kwa hiyo unapokuwa umewakataa, haujatukataa sisi, bali umemkataa yule aliyetutuma.
Na kwa kuwa umemkataa, naye atakukataa usiwe kuhani mahali pake. Hivyo nyenyekea chini ya mkono wa Mungu ili Mungu aweze kukuinua, ili Mungu aweze kukupandisha. Lakini ukikataa na kusema siwezi kunyenyekea chini ya watoto wadogo hawa, wala siwezi kusikiliza maneno yao, wala hawana chochote cha kunijuza, ndipo na Mungu anakuwa anakukataa usiwe kuhani mahali pake. Asomaye na afahamu neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Tubu sasa ili upate kusamehewa dhambi zako. Amen.